Swali la 104, eleza changamoto zinazokumba malezi kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Eleza changamoto zinazokumba malezi kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Malezi. Moja, wazazi hudekeza watoto wao. Wazazi hudekeza watoto wao. Tunaambiwa kwamba Ngoswe hakuwa anafanya kazi yoyote, alikuwa amedekezwa. Hafanyi kazi, kazi yake ilikuwa tu ni kukusanya kodi na kuishi vizuri na raha na starehe na anasa za kila aina. Kwa hivyo alikuwa amedekezwa. Kwa hivyo changamoto moja ya kwanza inayowakumba wazazi ni kudekeza watoto wao. Kuna malezi ya mzazi mmoja, malezi ya mzazi mmoja au kufiwa. Nadhani hiyo ni hoja nyingine. Kuna malezi ya mzazi mmoja. Lonare anateseka kuwalea wanawe baada ya mkewe kufariki. Kukosa malezi ya wazazi. Watoto watundu katika eneo la Pondamali kunakouzwa vileo mbalimbali walikosa malezi ya wazazi wao. Watoto wale ni kama wazazi wao hawakuwa pamoja na, kwa sababu watoto wako hapo wanacheka na nyuma ya walevi. Kwa hivyo watoto wamekosa malezi ya wazazi, kwa sababu wazazi wao labda ni wale walevi wenyewe. Kwa hivyo walikosa malezi hayo. Kufiwa na mke. Mkewe anapofariki, Lonare anawalea wanawe kwa upweke. Lonare anawalea wanatoto wake kwa upweke peke yake baada ya mke kufariki. Kwa hivyo hizo ni changamoto inayo ikabili malezi. Wana kudekezwa, tumezungumzia hiyo. Ngoswe alikuwa mwana kindakindaki aliyehengwahengwa na kudekezwa kupita kiasi, alihengwahengwa na kudekezwa kama mayai. Kwa hivyo huyu mtoto, kudekeza watoto ni changamoto. Malezi ya utelekezaji. Wanaume wanaachia wanawake majukumu ya ulezi. Wazazi wa kiume ambao wanajishughulisha na shughuli mingi au nyingi bila kujali ulezi. Kwa hivyo tunaona malezi wa mama, utelekezaji, wanaume wamewaachia wanawake majukumu ya ulezi. Wazazi wa kiume wanajishughulisha na kazi nyingi bila kujali ulezi. Kwa hivyo wanawaachia akina mama kazi ya kulea, na hiyo ni changamoto inayoikumba malezi. Kuna mimba za mapema. Mimba za mapema, watoto wadogo wanatiwa ujauzito na kuachiwa jukumu la kuwalea watoto wao peke yao waliowabeba migongoni. Kuna wasichana wadogo waliobeba watoto migongoni pale Pondamali, ni kwa sababu walipachikwa mimba na kuachiwa hao watoto walee peke yao. Hiyo ni changamoto. Malezi ya dhuluma, wazazi wanadhulumu wanao kwa kuwachuuza mabinti zao kufanya kazi ya ukahaba. Kuna baadhi ya wazazi ambao waliwauza wasichana wakawapeleka malezi ya dhuluma. Wazazi wanadhulumu wanao kwa kuwachuuza mabinti zao kufanya kazi ya ukahaba. Kuna malezi ya dhuluma. Wazazi wanadhulumu wanao, wanawachuuza mabinti zao kwa kufanya kazi ya ukahaba. Baadhi ya wazazi walikuwa wamechuuza, wameuzia si hapa Wasichana wadogo kwenda kufanya ukahaba katika Red Bead Lodgings. Kwa hivyo tunaona hayo ni malezi ya dhuluma. Asante, kumbuka kushare na kulike.